Naomba tuheshimiane. Tena tuheshimiane. Eh? Sikutaki. Sawa? Unanisikia? Sikutaki. Nampenda mume wangu. Na sitaki nikuone mtaani kwetu. Sawa? Yaani ni marufuku. Leo iwe mwanzo na mwisho. Sijui unanielewa ninachokiongea.
Kwa hiyo nikiongea kwa romantic unaona nacheza. Nataka nitumie nguvu, nitumie sio ustaarabu. Nisikilize. Yule mumeo ni kiande tu ambaye anafanya chochote. Nisikilize kwa makini. Achana na mume wako. Mimi nikuoe.
Umekosa kazi ya kufanya? Mbona unaforce mapenzi? Kaka, sikutaki. Sawa? Nampenda mume wangu. Usinicheleweshe.
Hivi Jumbe una akili sawa sawa wewe? Hivi haya mambo unayofanya unaona uko sawa, uko right kabisa? Eh? Hivi wewe kweli wakufanya mimi asubuhi napigiwa simu eti muache bwana wangu kweli kabisa?
Irene, ni nani ambaye kakupigia simu?
Hiyo mimi sijui kwa sababu unamjua wewe huyo mtu alionipigia mimi simu. Mimi sijui. Ila Jumbe unazalisha tatizo katikati ya tatizo. Sipendi. Na unajua fika kama sisi tulipo tuko kwenye sehemu gani. Alafu bado unaendeleza mengine na mengine na mengine. Jumbe.
Sasa Irene, huyu aliyokupigia simu au mahusiano yangu mimi kimeaffect kwa nini?
Haujui.
Ameaffect nini?
Aha, hauoni kama hapo kuna affect yoyote, si ndio?
Liko wapi tatizo?
Hauoni eh? Jumbe, sikukatazi kuwa na mahusiano au kuwa kwenye relation. Ila angalia hayo mahusiano unayoanzisha. Je, yana affect gani kwenye maisha yetu? Usiishi kama vile hujielewi bwana. Jumbe, ukumbuke mimi ndio nimekupa hiyo kazi. Mimi Irene. Kuwa makini sana. Kuwa makini katika michezo yako.
Okay. Hilo swala wewe niachie mimi. Mimi nitalimaliza hilo tatizo.
Lifanyie kazi mapema. Unanielewa vizuri. Sitaki kitokee tatizo katika hili tatizo ambalo lilikuwepo. Sitaki.
Ah, huyu Makuberi yupo kweli hapa? Mbona mlango kafunga sasa? Sio na nini, simu kazima. Makuberi! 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 Ah, ndugu yangu vipi? Simu kazima, nampigia.
Wewe bwana Jumbe, bwana Jumbe wewe. Ah, ndugu yangu unawaza nini?
Vipi kwanza?
Una mawazo ndugu yangu.
Ah, acha kabisa. Yaani na mawazo mazito sana.
Inaonekana ni kweli una mawazo. Maana pale chini nakuita bwana Jumbe, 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 lakini mwenzangu unaongoza. Yaani nikajua wazi wewe utakuwa kuja nyumbani kwangu. Nikaona nikukimbia nyuma nyuma. Fika hapa na wewe umefika.
Ya, ni kweli. Yaani kubwa liloleta hapa.
Eh.
Yaani na mtihani mzito sana haswa kifamilia.
Tuanze tena.
Unajua kwamba Irene ameelewa wazi kwamba mimi nina mke.
Unasemaje?
Irene amejua kabisa kwamba mimi nina mke.
Nani kamwambia?
Amepigiwa simu, ni shemeji yako mwenyewe ndio amenyanyua simu yake na kumpigia Irene. Sasa sielewi, yani sielewi kwamba nafanyaje. Na unamjua Irene kwa kuwaka.
Sisi kwa makini. Dili ni dili. Tushafanya dili. Na dili inabidi zingatiwe kufichwa siri hii. Asijue mtu yoyote. Nisikilize. Ali ndio kila kitu. Tukimvuruga Ali tu tumeisha. Mimi nakushauri mwache mkeo.